Ambayo yeye Mungu mwenyewe alikuwa anawaambia, jaribuni hata kumpa viongozi wenu muone kama watakubali. Na Mungu akawa anatunenea kuhusu jambo hili la kumwabudu kwa matoleo yetu. Anapendezwa na matoleo ambayo yanakubalika, yanayompendeza mbele zake. Jambo la tatu ambalo la Mungu alikuwa analitaja ni jambo la ibada na utumishi. Katika kutumika kwao waliona kama ni mzigo, waliona kama ni jambo ambalo ni nzito sana, na mioyo yao haikuwa inafurahikia. Waliona kama ni uzito sana kumtumikia Mungu. Na Mungu akawa ananena kupitia nabii Malaki kuwajulisha watu wake habari hizi na kuwapa mwaliko wa kumrudia.